Na GM that very same day akatuambia kwamba you guys start work at 9. Tulivyokuwa tunafanya mazoezi hata zamani, you guys used to work at 9. So we finish our practice at 8. You can get to work at 9 and continue doing what you're supposed to be doing. That's what the GM ametuambia. Hiyo Monday we had a meeting na Coach Maximo alivyotuambia, tulikuwa pale na Coach Baker na Coach Barik. So what you're telling me makes no sense. It makes no sense. That was on Tuesday ndio tuli cancel practice. Lakini today on Wednesday, you guys are supposed to be here. You know, this has been a very interesting season so far, up to where we are right now. We've met a lot of challenges. It's not like last season. This season is different.
Well, kilichotokea the previous season, ukiniuliza mimi kama team president, it was a part of a lesson. Tumejifunza kitu pale. Wakati tuna transit kutoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine, baadhi ya wachezaji wetu hawakujisikia vizuri kwenye ile process, lakini reality ilikuwa ngumu kwetu pia.
I feel like we're a better team this season than we were last season because we've experienced more hardship this season. Hence, it's made us tougher, stronger. We've bonded a lot more.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, asante sana, tumeweza kushinda mechi leo na umetubariki kwa maombi yako.
But it's not like I'm welcoming more issues to come. My assistant coach has lost somebody. One of the players 2 weeks ago lost his uncle, and yesterday he lost his dad, Swale. So it has been very challenging for our team. It's been tough, but somehow we've managed to just pull out of the mud and perform.
So far tuna wiki mbili tunafanya mazoezi, hatujacheza like the league game. Kwa kweli 2 weeks ni nyingi kwa sababu tulikuwa tushaanza ile flow ya kucheza games like every week tulikuwa tuna game mbili au moja, but sasa hivi tumekaa 2 weeks, almost going to 3 weeks, hatujacheza game yoyote.
We're past mid-season. We're going towards the end of the season right now, and every game matters more. You know, the seedings are right there right now. I don't know if we're number 2 or number 3. It's weird. We have teams that started playing almost like a month after we started playing, and they've played more games than we've played.
Tumekuwa tuna right attitude kwenye hilo jambo na hatujachukulia kama kwa ubaya sana, kwa sababu tukienda kwenye mashindano hatuchagui tuwe treated namna gani, na imetusaidia kwamba hata kama tunacheza game moja na pumzika wiki mbili, tumekuwa na mtazamo chanya, tumefanya vitu vizuri tu, haijatuzingua sana.
Lakini tunaendelea hivyo hivyo, yes, trying to push hard ili kuhakikisha kwamba vijana muda wote wamekaa kwenye mchezo na kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana ili kuweza kuleta ile competitiveness yetu ambayo tunayo. Kwa hivyo ukiangalia pia tumejaribu kuambia wajaribu kuzoea, kwa sababu ukiangalia tumepumzika wiki mbili tunacheza game, lakini after that game tena there is another 2 weeks.
Nadhani wewe kama mchezaji au binafsi mimi kama mchezaji natakiwa tu kuwa tayari muda wote. Ukiniambia kama nitapumzika wiki moja nitacheza, it's okay. Mimi niko ready. Ukiniambia leo nacheza, wiki ijayo nacheza au kesho nacheza, ni poa.
Hatuna means yoyote, that is how ratiba imekaa na tunaenda nayo according to alivyopanga BD.
Na labda hii gap ambayo tunaipata inazidi kutusaidia sababu scrimmage inakuwa ngumu kweli. Scrimmage nyingi zinakuwa ngumu sana. Unacheza watu unaojuana, unajua ushamzoea kidogo, inakuwa ni ngumu. Na ukilinganisha na baadhi ya game, kuna game nyingine unaweza kucheza kwenye ligi hazina ugumu ule kama ambao unapata kwenye scrimmage.
Tunacheza ngumu sana. So mazoezi yetu sisi is like a real game. Tena ni ngumu kuliko real game.
Wala wamebahatisha. Na mimi naamini mchoro wao umefanikiwa baada kwa sababu kwa hizi second basi imeisha.
Ameshindwa.
Hizi second basi imeisha.
Ameshindwa.
We are preparing for Veins. We're supposed to be playing Veins this weekend, and that's what we're working on. I think we're on the right track. If you ask me, we're on the right track.
We play a lot, tunacheza sana katika mazoezi, we just warm up, tunaanza kucheza real game. Ni game ngumu kuliko the last two games tumecheza katika ligi.
Okay, drive the ball. You beat him.
Scrimmage zinatusaidia cause everything that we are practicing kwenye I mean, vitu ambavyo tunafanya kwenye scrimmages ndo vitu ambavyo tunategemea kwenda kufanya kwenye game. We don't want to go there and expect kufanya vitu tofauti.
Tukija katika real game, of course mazoezi na real game they are two different things, ni vitu viwili tofauti. So mimi ninavyoona tukienda katika real game tunakuwa tu na pressure ya real game, just pressure real game, mashabiki. The game like it's a event kwa sababu watu wanakuja kuangalia, it's a league game. Kwa hiyo inakuwa kama event, we are not playing the game. Lakini tukiwa mazoezini we don't have that pressure, we don't have that emotion because we playing.
Mechi inakuwa a little bit easier kwa sababu you are playing against people who don't know what you are going to do. They don't know what your next play is. They don't know what you are bringing in today. Kwa hivyo I'll say scrimmage huwa ni ngumu always.
Offense yetu sisi tunaangalia advantage. Advantage iko wapi? Tunaachia mpira. Unakumbuka five man weaving yetu, Adam? Yani five man weaving yetu sisi ni tofauti. Unajua five man weaving, kama unafahamu mwalimu, watu wengi wanavyozicheza ni ile kila mtu aguse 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 aguse, twende tukafunge turudi, kama three man weaving ambao watu wamekariri, lakini sisi tunaangalia advantage. Ndio maana unaonaga pasi mbili tu mtu kaeka basket.
Hii ni mazoezi kama tunajiandaa na BAL. Ndio kijana anasema this season lazima ende, lazima BAL aende.
Lazima.
So
Lazima. Sio ninavyoumia. Game ya Jumamosi which we are going to play against Veins. Tumejiandaa vizuri cause tulikuwa na muda mrefu wa kufanya mazoezi, almost 3 weeks.
So that is just a day when we go out there and we tell everybody, hey, this is how well we've prepared.